Bwana Laurindo Dilson Maria Aurelio Depu. Eh? Laurindo Dilson Maria Aurelio Depu. Kwa taarifa nilizokuwa nazo mimi, kwa chanzo ninachokiamini kabisa kutoka ndani, thamani ya Depu ni dola 250,000. Young Africans wamepeleka dola 250,000 kwa klabu yake ambayo anachezea hivi sasa kutoka Poland, inaitwa Radomiak Radom. Radomiak Radom kutoka Poland. Young Africans wamesubmit dola 250,000 sawasawa na fedha za Kitanzania milioni 600 na chenchi chenchi hivi 17 hivi na chenchi chenchi zinabaki huko, simula vizuri eh? Milioni 600 na tuseme milioni 600 plus inaweza ikawa ni nzuri zaidi, dola 250,000 bila vizuri eh? Bwana Aurelio Depu, Young Africans wanamhitaji kwa udi na uvumba kwa ajili ya kwenda kumng'oa pale Poland. Wamepeleka hiyo ofa ya milioni 600. Ukweli ni kwamba wakati Mayele anakuja Tanzania alikuwa si lolote si chochote kwa thamani na ubora wa Young Africans. Yaani wakati anakuja jina lilikuwa linasikika lilikuwa ni Makambo. Hata wanayanga wenyewe mindset yao, akili yao walikuwa wanaamini kwamba Makambo akija ndio anaweza akaja akafanya vizuri. Lakini Mayele alikuwa ni mchezaji ambaye wanaamini akija atakuwa ni backup. Lakini akaja aka take over. Ila kwa Aurelio Depu ni mchezaji ambaye alisha prove sehemu. Ametoka Petro de Luanda akaenda Gil Vicente ya Ureno, akatoka hapo akaenda Serbia kwa mkopo, akaenda Poland, ambapo Poland sasa mimi ndio kidogo napata wasiwasi. Poland Young Africans wamepeleka karibia milioni 600, wanahitaji arudi Afrika. Inawezekana labda ameshindwa kuendana na mazingira, lakini kwa taarifa zilizopo ni kwamba amesharudi mazoezini kwenye timu yake ya hiyo ya Poland. Umeona eh? Amesharudi mazoezini. Kwa hiyo wasiwasi wangu ni kwamba amerudi mazoezini sawa, lakini kwa nini anataka kuja kucheza tena Tanzania, Afrika? Radomiak Radom inawezekana ikawa ni sehemu sahihi kwake kutoboa, kwa sababu si alipita Gil Vicente, ingekuwa ni rahisi kwake kutoboa labda ligi kuu ya Italy, ligi kuu ya England, kwa sababu ya taifa analotoka ni wapi? Angola, si vizuri. Lakini pia ameenda Poland, inawezekana angepita pia kwenda kwenye ligi ya ushindani zaidi. Sasa kichwa kinaniuma, kama kaishafika kule, kwa nini anarudi? Umri ni miaka 25. Nikiangalia namba zake kiukweli sio namba za kutisha. Yani ukiangalia namba zake wala hazitishi sana. Kwa sababu nimeangalia kwenye mechi 9, tuseme mechi 10 kwa ujumla, amefunga goli moja tu akiwa kwenye klabu yake hii ya Random yake Random. Sio vizuri. Amefunga goli ngapi? Moja tu kwenye mechi 10. Hata ukiangalia namba zake alipotoka pia huko bado hakuonekana hakuwa na rate nzuri ya kufanya nini? Ya kufunga. Kwa hiyo napata mashaka Aurelio Depu kutoka Poland na kurudi Tanzania, lakini Yanga wanaenda kuvunja mkataba kwa milioni 600. Mchezaji akishafika level kubwa mpaka barani Ulaya kumpata kwa milioni 600 alafu anarudi Tanzania, inafikirisha kidogo. Sasa utofauti wake yeye na Mayele ni kwamba Mayele alitoka Kongo alafu akaja Tanzania na akaja akashine, ndio Tanzania ikamfungulia milango ya kwenda nje. Unaona Mayele thamani yake kadiri ya muda unavyozidi kwenda ilikuwa inafanya nini? Inapanda na imepanda. Sasa hivi unafikiri kuna klabu yoyote inaweza kumrudisha Mayele hapa Tanzania? Sio uzani, hakuna. Sio vizuri, hakuna klabu yoyote inaweza ikamrudisha nani? Fiston Kalala Mayele Tanzania. Lakini swala la msingi la kujiuliza, Depu ametoka Petro de Luanda, ndio klabu kubwa pale Angola.
Akaenda Gil Vicente ya Ureno, akatoka hapo akapelekwa kwa mkopo Serbia, yuko Poland. Yanga ampeleka milioni 617 na vichenchi chenchi kumrudisha Tanzania. Hiyo haifikirishi.
Ina maana ana thamani ndogo kuliko hata ya Mzize.
Kwa maana hiyo, kwa maana kwamba sasa hivi Clement Mzize sokoni, na kabla tuseme kabla hata ya majeraha, tuseme sokoni tu Clement Mzize thamani yake sio chini ya bilioni 1.5. Lakini Yanga wanatoa milioni 600 kwenda kumsajili mchezaji Poland, kumleta Afrika Tanzania. Inawezekana yakawa ni mapendekezo ya nani? Ya kocha Pedro Gonçalves, kwa sababu alishawahi kufanya naye kazi. Sio vizuri, kwa sababu kocha mwenyewe ndio kamtaka. Lakini sometimes mimi napata wasiwasi na hawa wachezaji ambao wanahitajika na makocha. Mimi binafsi ukiniuliza, napata mashaka na hawa wachezaji ambao wanahitajika na makocha, kwa sababu tulishaona makocha wengi sana wanatumika kama mawakala.
Kwa tuseme Gonçalves anaweza kuwa ni wakala?
Sijasema kama Pedro Gonçalves anaweza akawa ni wakala, lakini wasiwasi wangu mimi ni kwamba inawezekana Young Africans wakamchukua huyu mchezaji kwa fedha nyingi sana na wakampa mkataba labda wa fedha nyingi sana, alafu akaja hapa kocha labda akaenda asifanye vizuri na yeye asije akafanya vizuri, Young Africans wakaingia tena gharama za kumvunjia mkataba yule mchezaji. Kwa akili yangu nilikuwa nafikiria kuliko kuwa tunategemea wa makocha ndio waje kupendekeza wachezaji ambao wanawataka wao, ni bora hivi vilabu vyetu vingejikisha zaidi kwenye scouting, kutafuta wachezaji ambao watakaoenda nao kimahitaji na kifedha. Hata pindi ambapo wanapofeli inakuwa ni rahisi kuwavunjia nini mikataba na wanakuwa waingii kwenye gharama kubwa. Kwa mfano kama nani huyu Boeli, Yanga alimchukua kwa mkopo. Umeona imekuwa ni rahisi ku terminate contract kwa sababu ya nini? Kwa sababu waliingia makubaliano nayo mazuri ambayo yalikuwa hayawabani. Lakini kwa hichi ambacho kinachoendelea kwa Depu, kama Young Africans watafanikiwa kumsajili moja kwa moja, kwa sababu tayari ile fedha inaonekana kukubaliwa kule, si vizuri eh? Obvious, siku wakija wakivunja mkataba, endapo kama asipoonyesha, ina maana hata thamani, kwa sababu kwa mna tu mshahara nimesikia ni karibia milioni 20 plus. Ukiacha hizi fedha za signing fee za usajili, mshahara ni kuanzia milioni 20 plus. Sasa aje alafu asifeli. Anapaswa akija hapa afanikiwe. Young Africans tutaweza tukawapa bingo, na kocha Pedro Gonçalves tutaweza tukampa bingo kwamba amewatafutia Young Africans mchezaji mzuri, na hii ni issue ambayo tunapaswa kuombea. Sio vizuri, na kwa sababu walishawahi kufanya naye kazi akiwa Angola. Unajua Pedro wakati yupo Angola amefundisha timu ya under 18, kaja kufundisha senior team, amewatengeneza wachezaji wengi sana pale Angola. Kwa hiyo hata huyu pia ni moja kati ya wachezaji ambao anawafahamu vizuri, amewatengeneza na anawajua ipasavyo. Inawezekana akawa na kichwa, lakini wasiwasi wangu ni kwamba bado hajafika daraja la Clement Mzize, umeona, ambalo kiuhalisia hivi sasa thamani yake inaonekana ni kuwa kubwa zaidi, lakini fedha alioenda kusajiliwa kwangu mimi naamini inawezekana ikawa ni fedha nyingi sana ambayo mwisho wa siku inaweza ikaja ikawaletea pia shida Young Africans. Na tatu, tunapaswa kusubiria na kumpa muda, ila sioni kama amevuka daraja la Fiston Kalala Mayele kama jinsi ambavyo mimi nilivyotamani. Simula vizuri, eh? Mpaka aje kwanza atuonyeshe hapa. Anapaswa aje atuonyeshe. Akishakuja kutuonyesha hapa tutasema yes, inawezekana akafikia lile daraja la Fiston Kalala Mayele ama akalizidi ama akawa hajafika. Lakini kinachonitatiza zaidi ni kwamba anapaswa kuja hapa na kumshinda Prince Dube. Kama anasajiliwa kwa milioni 600 wakati Prince Dube anasajiliwa kwa milioni 300, inabidi awe mshambuliaji kiongozi ambaye atamfanya Prince Dube akae nje ajiulize maswali magumu, hichi kichwa nilicholetewa hapa sasa hivi sio masihara.
Lakini Kabwe, wewe kwa upekuzi wako ulivyompekua Depu, unaona itakuwa ni challenge kweli kwa Dube?
Ni mapema sana kuongea. Ni mshambuliaji mzuri kwa nilivyomwangalia mimi kwenye mashindano ya COSAFA yale, Ana uwezo mkubwa sana wa kufunga aerial balls, ana uwezo mkubwa sana wa kufunga chini, muone, na kwa bahati nzuri ana skills. Sasa kufanikiwa hilo ni jambo lingine. Prince Dube kaisha kuwa na uzoefu wa ligi kuu Tanzania bara, ni mzoefu, lakini hapa katikati amepitia kipindi kigumu, amevumiliwa na nafikiri amekomaa. Sasa Depu anaweza vipi akaja kuadapti mazingira kwa haraka? Yes, anamkuta kocha ambaye anamfahamu, lakini vipi anaweza akaja akaingia moja kwa moja kwenye kikosi na kwenda kumchallenge Prince Dube, kwa sababu Prince Dube ni mzoefu? Hilo ni swali lingine, lakini kwa daraja la Prince Dube inabidi ukija wewe mshambuliaji uonyeshe ubora zaidi maradufu, kwa sababu Dube anaweza akakupa vitu vingi sana, pamoja na matatizo aliyokuwa nayo ya kukosa magoli, ila akiwa uwanjani ana uwezo mkubwa sana wa kuathiri mchezo. Anaweza akafanya link up ya mashambulizi, anaweza akatengeneza nafasi kwa viungo washambuliaji. Kwa mfano mtu kama Pacome sasa hivi kawa na uchu sana wa kufunga, kitu cha Pacome kuwa na uchu na kufunga, yeye pia anaweza akacheza kama jinsi ambavyo alivyokuwa anacheza, labda tumchukulie mtu kama nani wa Liverpool yule, jina limenitoka, Mbrazili huyu, au jinsi ambavyo Carlo Ancelotti alikuwa anamtumia Jude Bellingham kama namba 9 kivuli, alafu wafungaji zaidi alikuwa ni Rodrygo Goes pamoja na Vinicius Junior. Umeona? Roberto Firmino. Kama jinsi ambavyo Jurgen Klopp alikuwa anamtumia Roberto Firmino, kazi yake anakuja kudrop chini kwa ajili ya kuwavuta wale mabeki wa katikati, alafu wanakuja kufunga magoli alikuwa ni Mohamed Salah pamoja na Sadio Mane. Sijui mla. Kwa hiyo kwenye eneo hilo Dube amekuwa akifanya vizuri sana. Tusubirie tuone atakavyokuja, atatoa kitu gani special. Lakini kwa fedha ambayo anaenda kusajiliwa kiukweli ni fedha nyingi, na Yanga niwapongeze kutoa hiyo milioni 600, lakini bado mimi nilitaka yani mshambuliaji analetwa hapa, yani Sio kumpa muda, yani nchi inapaswa kutikisika.
Sio wa kumpa muda.
Lakini kama ameamua kuishi kwenye engo ya scouting na kumwamini kocha kwamba inawezekana akawa ni mshambuliaji mzuri, basi tuwape muda tuangalie itakuweje.
Wewe unafikiri Kabwe, hata kama pendekezo la kocha, wenyewe uongozi wa Yanga hawajafanya uchunguzi kweli mpaka wanafikia stage ya kutoa hiyo hela? Maana naona kama una wasiwasi hivi Kabwe.
Inawezekana wamefanya uchunguzi, lakini uchunguzi pia usifanikiwe, kwa sababu sio shafanya uchunguzi mara kadhaa, wamesajili sajili nyingi hapa katikati na zimefeli. Sibula vizuri. Kwa hiyo hata wao wanaweza kuwa wamefanya uchunguzi wao. Baada ya kufanya uchunguzi wakajiridhisha, wakaenda wakatoa hiyo fedha, lakini pia ili kumpa nafasi na uhuru kocha, kwa sababu makocha wamekuwa wakilalamika sana kwamba hawapewi nafasi. Young Africans wakaona okay, ngoja tuishi as a professional, kwa tumwachie kocha apate kile anachokitaka, alafu tutamhukumu na sisi kwa hichi ambacho alichofanya nini alichokitaka. Kwa hiyo inaweza kuwa pia Young Africans wamefanya hivyo. Kwa hiyo tusubirie, tumpe muda, lakini wasiwasi wangu upo hapo. Haiwezekani mchezaji anatoka Ulaya anarudi Afrika kwa milioni 600 Tanzania. Yes, inawezekana labda mazingira na kadhalika, lakini kwa nchi za wenzetu, kwa mfano kama Angola, ukiangalia kusini mwa Afrika huku magharibi huku Ivory Coast, wachezaji wao huwa ni mafighter sana, huwa wana fight sana barani Ulaya kwa ajili ya kutoboa zaidi. Kwa hiyo mi hapo tu ndio imenipa wasiwasi, isiwe aje asije akawa tena Andy Boyeli mwingine, alafu Young Africans wametoa fedha nyingi sana. Huo ndio wasiwasi wangu mkubwa.
Kabwe, kwa hiyo tuamini kwamba kule jamaa anaweza kama amefeli.
Yes, mimi naweza nikaamini hicho kitu. Yaani inawezekana Ulaya kama kwa sababu Gil Vicente Ureno, Serbia kuna klabu yake jina gumu gumu kidogo, alafu Radomki sijui Random ya Poland,
Narudi Yanga.
Yanga.
Kuna maswali mengi.
Kuna maswali mengi ya kujiuliza. Inawezekana akaa amerudi tena kujitafuta. Kocha, hali ngumu huku, kuna timu. Kocha anambia bwana, mimi nipo huku Yanga, nipo Yanga bwana, bwana nafasi siwezi kupata, ngoja nikupigie chapuo.
Nafasi
Tunajua makocha wa Afrika, ngoja nikupigie chapuo.
mambo ya 10%.
Piga chapuo pale RC, huyu hapa mshambuliaji, simtaki huyu Boyeli. Kaka atatufikisha kweli tunapotaka?
Atatufikisha huyu.
Simu moja jamaa anakuja.
Sasa tunafanyeje? Huyu bonge la mshambuliaji kaongea na klabu yake. Yes, anatoka hapo aenda kuongea na klabu yake, bwana milioni 600. Ah, hapana, siwezi kutoa hiyo hela. Bwana kocha, mimi siwezi. Ah, kama hutaki tuta struggle hapa. Ila yule mshambuliaji wa maana unaweza kutengeneza fedha nyingi sana. Hebu ngoja tumfuatilie, wanamfuatilia, waona kafunga COSAFA, waona labda kafunga magoli mazuri. Ah, basi kwa tumrudishie. Jamani mnasemaje jamani? Ah, tumrudishe kocha, wanamchukua. Kwa hiyo mimi nina wasiwasi inawezekana kafeli, yani alipopita kule Ulaya pote pale Tanzania. Ah, Depu mimi ananipa wasiwasi. Hebu ngoja tumuone. Mimi napata wasiwasi na Depu.
Kwa hiyo tukae na kauli yako kusema tumsubiri kwanza afike tuone atatuonyesha nini.
Tubaki na kauli yangu, tumsubiri kwanza afike tuone atatuonyesha nini, lakini kiuhalisia nina wasiwasi na Depu. Kama atakuja Young Africans kama mshambuliaji, nataka nimuone. Kwa nini kafeli Ulaya? Kwa nini anatoka Ulaya anarudi Tanzania, Afrika, wakati wenzake wanapambana kutoka kwenda Ulaya? Yeye anarudi tena huku. Wapi? Tanzania. Hiyo inanifikirisha.
Nikushukuru sana Kabwe.
Nashukuru sana.